Hili ni daraja la mto Pangani lenye urefu wa mita 525 ambalo kwa sasa ujenzi wake umefika asilimia 66, huku serikali ikiwa imetenga zaidi ya bilioni 96 katika ujenzi huu.
Naitwa Engineer Msama Kosani Msama, meneja wa TANROADS mkoa wa Tanga. Kandarasi anayejenga pale ni Mchina anaitwa Shandong Liquor, inasimamiwa na mhandisi mshauri anaitwa Lea Consult Limited, lakini pia wa upande wa employer tupo sisi TANROADS kwa ajili ya kuhakikisha viwango vinasimamiwa vizuri. Na sasa hivi tunavyoongea umefikia kwenye asilimia 67 ya utekelezaji. Kama mtakavyokuwa mmeona, unaona mkandarasi ameshaanza kunyanyua nguzo, ameshatoka chini ya maji, na juu pia unaona mitambo yake imeshakaa pale kwa ajili ya kuanza sasa kumwaga lile deki ambalo ndo daraja lenyewe watu watakuwa wanapita juu yake. Mtakuwa mmeona ile mtambo ulioko juu mwekundu ule unaitwa Moving Scaffold System, kwa kifupi tunaita MSS. Kwa hiyo yale ni maendeleo makubwa ambapo pia utaona kwamba ni teknolojia mpya na pana watu wetu wengi sana ambao wako pale kwa ajili ya kujifunza shughuli inavyoendelea, na mwisho wa siku ule utaalamu tutabaki nao sisi Watanzania kwa ajili ya matumizi ya madaraja mengine. Kwa hiyo wapo watu ambao wanapata knowledge pia pale.